Sinijaribu kuongea na wewe. Simama sasa. Nikuombee tu Mungu akusaidie. Umetokea wapi sasa? Mavumbini. Nataka nikuombee kwanza uokovu, kwa sababu hiyo umekosa uokovu. Nasema uongo ama ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo ndio nataka nikuombee kwanza wokovu, alafu tudili na mambo mengine. Moyo kwenda mbio una shida gani? Kwa nini ndoa yako inaendaga mbio? Kwenda mbio nini? Sasa hata sasa hiyo unaenda mbio kwa sababu gani? Ni stress. Stress za nini? Stress ya nini? Hiyo umekosa. Ulifutwa.
Ilikuwa kazi mahali hapo.
Ikafungwa kwa sababu ya nini? Pesa. Sasa si unaona Mungu alikuwa anataka uokoke, ndio akatumia mlango wa kufunga kazi ndio uje kanisani. Maana ungekuwa na kazi leo ungekuja kweli? Si unaona sasa? Mungu anaongeaga na watu live live. Anaongeleshwa tu. Sasa Mungu alikuwa na sababu. Nimekwambia shida zingine ni za kukufungulia mlango. Unaona huu mlango unaenda kuingia sasa ndio mzuri zaidi kuliko hata hiyo kazi. Kwa sababu utaokoka, Mungu atakurestore back. Na akirestore back maisha yako yatakuwa na Kristo. Hata Yesu akija mawinguni utakuwa mmoja wapo wa kuwalaki. Kwa sababu gani? Mungu anataka kukusamehe. Sasa nitakwambia kitu cha kwanza nasikia ni wokovu ndio unahitaji. Kando na hiyo mambo ya kazi, ni wokovu. Sawa. Na moyo wako utakuwa utaponywa sahihi. Mungu ataponya roho yako. Umeolewa? Nauliza swali na sababu. Nimejua kwa nini nimeuliza hivyo. Umeolewa? Na nani huyu? Ni mwanamume gani huyu? Ni boyfriend? Wa kazi gani? Wa life. Si nikusaidie tu kwa sababu nikupoteza wakati mnapotezeana. Ya, nikupoteza wakati mnapotezeana. Hakuna future. Yeah. Kama nimekuuliza umeolewa with a reason. Kwa sababu nikupotezea wakati mnapotezeana. Hii kwenda kukaa kwake kuja kwa sio nini mama. Haina utukufu wote. Sasa uko tayari kuachana naye ama uko tayari kuendelea naye? Kutoka wewe, si pastor amekwambia, ni wewe umeamua. Wewe mwenyewe. Sawa, simama nikuombee wokovu. Hapo sasa wokovu wako utadumu. Kwa sababu gani? Hakuna chochote hapo mnafanya. Ni kupotezana wakati. Hakuna future na yeye. Na hata wewe mwenyewe ni kumshukushuku tu, unaona kama ako na chali mwingine. Si ndio? Si unamuonaga akiwa yuko na mtu mwingine. Hilo neno inaweza kuwa si uongo. Nimetumia hilo neno, sawa? Sio kasema hata pastor alisema. Wewe nimesema inaweza kuwa si mmesikia nyote. Inaweza kuwa sio kasema hata pastor ameniambia uko na mtu mwingine. Wewe usiniingize kwa majaribu, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Naokoka sasa na mkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu, niondolee mauti ya damu kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwani nani alimiscarriage? Alitoa mimba? Nani mimba ilitoka? Nani alitoa mimba? Niseme kwa kizungu abortion. Unaona aibu kusema? Unaona aibu kusema? Si ukiri usamehe. Kiri. Nani alitoa? Mimi nakuuliza nani alitoa? Kwa sababu nimeomba na kasikia sauti ya damu inalia. Ndio maana nikasema anitolee katika roho ya mauti ya damu. Ni wewe ulitoa. Siona vile nimekuongoza maombi, unajua kwa nini nimesema mauti ya damu? Hukujua, hamkuelewa. Nimemwambia asamehe kutoka kwa mauti ya, kwa sababu kuna damu ilimwagika pasipo na hatia. Na ni yeye aliifanya.
Unasikia? Sasa Mungu akusamehe kwa hiyo kitendo, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wewe ni muuaji. Mungu anakuona wewe, you killed an innocent, na hii damu ingekutorment kule unakoenda, ingekuwa haikupatii peace. Ndoto gani hii unaota? Hmm? Zinakuja unasahau. Inua mikono yako juu. Father, deliver her. Umwondolee hata hiyo uchungu katika tumbo. In the name of Jesus. In Jesus name. Kwani kujinyonga hii shida imetokea wapi? Committing suicide. Mtu kutaka kujinyonga imetokea wapi? Unatamani kujihang tu ukufe, tulete kamba. Huyu anataka kujiua. Is your first time to be here. Mara yako ya kwanza, Mungu atakusamehe sasa. Sasa haya mambo yote ili ujiue, si unaona utaenda jana ukijua. Sawa, simama tu hapa, nitasolve shida yako.